Kulikuwaje Angola?
Asante. Angola tulikuwa na furaha kama tulivyoongea kule nyuma. Simba tulikuwa na tegemea matokeo mazuri na kile ambacho tuliproduce jana, nadhani nchi kwa ujumla waliona. Tumewakilisha vyema nchi yetu, tumepeperusha bendera kiuhalisia na kwa ujumla wana Simba tumefurahi sana.
Imekuwa tofauti, wengi walidhani Simba ikienda Angola ita defense, isifungwe ili ikija kwa Mkapa imalize, lakini kama jitihada za kumaliza huu mchezo zimeanza mapema, mmeshinda kule kule.
Kabisa. Ni game plan ya mwalimu. Mwisho wa siku yeye ndo alisoma timu walivyocheza na Red Arrows na kule nyuma walivyocheza na Namungo na kadhalika. So alijua nini cha kufanya na game plan ya mwalimu kwa kweli 100% ilitusaidia. Bila mwalimu tusingefika hapa.
CEO, mmekuwa mkishinda kimataifa ugenini pia kuna kule jana dhidi ya Djibouti. Hii ina ishara gani kwenye kikosi cha Simba msimu huu?
Inatuonyesha kwamba kwanza kimataifa bado tuko pale pale, bado tuko juu, bado malengo yetu ya kufika semifinal tunaona matunda yanazalishwa kidogo kidogo.
Katika hatua ya makundi, nusu fainali ambapo ndio target ya Simba msimu huu.
Kwa sasa tunakwenda kukaa kutafakari na kuona ni jinsi gani tunaweza kujipanga kwa mechi mbili zijazo za mbele. Kwa hiyo kwa sasa tuniseme wachezaji wanapumzika kidogo siku moja mbili, then tunaanza kambi yetu rasmi kwa ajili ya mechi yetu ya marudiano.
Unaweza kuambia nini wana Simba ambao kipindi cha usajili walikuwa wakilalamika sana hawana mshambuliaji, lakini jana wameona aliyoyafanya Chama, aliyoyafanya Moses Phiri na wachezaji wengine?
Subira, wavute subira. Timu inahitaji muda wa kutengenezwa. Nadhani tunakwenda vizuri na kadri siku inavyokwenda chemistry ya timu inaonekana na wachezaji viwango vinaonekana. Kwa hivyo ni swala la wakati, wavute subira, lakini pia waisupport timu yao, ndio kitu kikubwa.
Ipi siri ya Simba sasa? Tunaona Simba mnapata mafanikio ya kimataifa tofauti na timu nyingine. Azam wamefungwa, Yanga wamesuluhu, lakini pia Geita walishatolewa katika mashindano haya.
Siri ya Simba ni timu kubwa, ni timu ambayo inajua inachokifanya na hasa kwenye michuano ya kimataifa inaelewa teknoloji inayotumika katika kuhakikisha kwamba tunafaulu kwenye michuano hiyo. Kwa hiyo niseme tu kwamba wana Simba wasio na wasiwasi, timu yao iko sawa sawa na mambo yatakwenda vizuri kama ambavyo tumejipanga. Sisi hatuna mambo mengi ya kusema kwa sasa, lakini niwahakikishie kwamba mechi inayokuja hali itakuwa nzuri. Watu waje waangalie mpira, waangalie sikukuu ya mpira, waangalie chuo cha mpira,
Dakika 90 nyingine kwa Mkapa, pengine una lolote la kuambia mashabiki wa Simba sasa?
waje uwanjani, waje uwanjani washuhudie boli likitembea.
Boli likitembea Pep Guardiola mnene.
Boli likitembea. Ndio maana yake.
Unaamini kila kitu kimeshaishia Angola au mtaenda kufanikiwa ndani ya
Bado mpira bado. Bado second leg bado. Yes.
Zimekuwepo timu kubwa ambazo zimewahi kukaimiwa na walimu, ikiwepo Manchester United, Chelsea, na walimu wakafanya vizuri na wakachukua kombe, ikiwa miongoni mwa timu hizo ni Chelsea. Na kaimu Juma Mgunda anaonekana kufanya vizuri. Wana Simba watulie kama ambavyo Mgunda anasema boli itembee, wakiamini wataendelea naye mpaka mwisho, ama kuna jitihada za kuweka mwalimu mwingine?
Majibu umeshatoa. Kwa sasa mwalimu wetu ni Juma Mgunda. Kwa hiyo tumpe support. Ni mwalimu anafanya vizuri, anajitahidi kutengeneza timu. Kwa hiyo kwa sasa mwalimu ni Juma Mgunda, tuendelee kumsupport. Asanteni sana.
Shukrani sana.